Rayon Sport ya nchini Rwanda ni moja ya klabu ambazo zinawinda kwa ukaribu saini ya Saido Ntibazonkiza. Mwamba huyu mwenye miaka 40 mpaka sasa anayekipiga katika timu ya Simba Sport Club ya nchini Tanzania anawindwa kwa ukaribu na Rayon Sport ya nchini Rwanda kwa lengo la kwenda kuipa nguvu klabu hiyo ambayo mwakani inaenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Saido Ntibazonkiza amedumu katika klabu ya Simba kwa misimu kadhaa na Rayon Sport kila msimu wamekuwa wakihusishwa kutaka saini ya mwamba huyu ambaye mpaka hivi sasa mwamba kutoka Bujumbura ana idadi ya miaka 40, lakini bado anaendelea kusakata kabumbu katika hali ya juu. Saido amekuwa ni mmoja wa wachezaji tegemezi katika klabu ya Simba licha ya kukutana na changamoto za hapa na pale, lakini amezidi kuonyesha ubora wake hasa anapopata nafasi ya kucheza katika mchezo wote wanaposhuka Simba dimbani. Rayon Sport inataka kuboresha kikosi chake kwa ajili ya michuano ya kimataifa msimu ujao, huku pia akihusishwa na Coastal Union kumchukua mwamba huyo kutoka Burundi. Coastal nao pia wapo katika kinyang'anyiro cha kuwania saini ya Saido Ntibazonkiza, lengo kuzidi kuboresha kikosi chao, kwani na wao pia wanahitaji kuboresha kikosi kwa lengo la kufanya vizuri katika michuano ya shirikisho barani Afrika kwa msimu ujao. Nyota huyu wa kimataifa wa Burundi aliwahi kukipiga barani Ulaya kabla ya kuzichezea Yanga na Geita Gold na hatimaye kutimkia Simba ambapo yupo mpaka hivi sasa. Na ikumbukwe msimu uliopita Saido Ntibazonkiza mwamba kutoka Bujumbura nchini Burundi alitwaa kiatu cha dhahabu baada ya kufungana mabao na Fiston Kalala Mayele aliyewahi kuwa striker wa Dar es Salaam Young Africa ambaye kwa hivi sasa anakitumikia kikosi cha Piramidi ya nchini Misri. Saido Ntibazonkiza amekuwa ni mmoja wa wachezaji wenye muhimili mkubwa sana katika timu yao ya taifa ya Burundi na anazidi kufanya vizuri licha ya kuwa na umri mkubwa, lakini anazidi kuaminiwa na kikosi hicho cha Intamba Murugamba. Saido Ntibazonkiza anaenda kuwa chaguo la kwanza katika wachezaji wanaowaniwa na klabu ya Rayon Sport ya nchini Rwanda, na hii ni kutokana na namna wanavyotaka kuboresha kikosi hicho ili kuzidi kufanya vyema katika michuano za kimataifa katika upande wa shirikisho barani Afrika. Saido Ntibazonkiza huenda akaachana na klabu ya Simba katika msimu huu, hasa pale Simba watapoonyesha kutohitaji huduma yake. Lakini ye mwenyewe Saido Ntibazonkiza ni wazi anapenda kucheza soka nchini Tanzania. Hivyo basi kama Simba Sport Club wataonyesha kumhitaji mchezaji huyu, ni wazi Saido Ntibazonkiza atasalia katika viunga hivyo vya Msimbazi mpaka msimu ujao. Inashangaza kuona namba ya miaka ya Saido Ntibazonkiza na kile anachokifanya uwanjani, kwani Tanzania tuna wachezaji wengi chipukizi, lakini vitu wanavyovifanya ni tofauti kabisa na mwamba Saido Ntibazonkiza anavyovifanya. Saido Ntibazonkiza unaweza ukasema ndo yupo kwenye peak ya boli, na anachokifanya hivi sasa ni mtu ambaye ana ofa vitu vingi katika klabu anayocheza ya Simba Sport Club. Kama Rayon Sport watafanikiwa kuinasa saini ya mwamba huyu kutoka Burundi Bujumbura, atakuwa ni msaada mkubwa katika klabu hiyo, kwani Rayon Sport wanashiriki ligi kuu ya nchini Rwanda na wanaenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Katika klabu hiyo Saido Ntibazonkiza ataenda kuanza changamoto mpya kabisa, huku shinikizo kubwa la mashabiki kama timu za Kariakoo zilivyo likiwa ni ndogo katika klabu hiyo ya Rayon Sport ya nchini Rwanda. Huku nako Coastal Union hawapo nyuma, nao pia wanawania saini ya mwamba huyu. Lengo ni kuzidi kuboresha kikosi hicho ambacho katika msimu huu wa ligi kuu nchini Tanzania kimeshika nambari 4. Hivyo basi wanaungana moja kwa moja na Simba Sport Club katika kuiwakilisha Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu ujao.
Na niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.